Kipindi KUTV on the Sport inakuwa ni Jumamosi nyingine maridadi ya kufanikisha hiki kipindi, ikiwa ni saa 8 ndio ina karibia kutimia ama imetimia na dakika 1, alafu tutakuwa tunakipiga hiki kipindi ndani ya masaa 2 hadi saa 10. Ndani ya hiki kipindi tumekuandalia mapochopocho ya aina yake na kurembesha na kachumbari kuhakikisha kwamba tunakupa utamu wa matukio mbalimbali ambayo yamefanyika katika nyuga tofauti ama katika ulimwengu wa michezo. Mimi ni Peter Pinches, kijana taratibu, nachukua fursa hii kukukaribisha kwenye hiki kipindi cha KUTV on the Sport, nyumbani kwa michezo. Ndani ya hayo masaa 2 nitakuwa nakupakulia habari ambazo zinaendelea ama habari ambazo zimekuwa zikifanyika ndani ya wiki moja tangia tuachane na wewe Jumamosi. Alafu zaidi nitakuwa pia namkaribisha mwenzangu Evans Ouma baadaye kutupa uchambuzi ama kutupa kauli yake kuhusiana na matukio haya ambayo yamefanyika. Nakupa pia nafasi wewe mtazamaji kwa kuchangia kwenye hiki kipindi kupitia kwenye Twitter #KUTV on the spot, una tag @realpinches @KUTV_Kenya. Zaidi pia kwenye Facebook KUTV Kenya, inakuwa ni maridadi sana iwapo pia unazungumza na sisi na kutupa maoni kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yamefanyika. Usiku wa kuamkia leo ama asubuhi ya kuamkia leo kumekuwa na tukio kubwa sana, tukio ambao kweli limefanya eneo la Kasarani ama eneo katika kutoka pale GM Motors katika barabara ya Mombasa Road, Mombasa ama Mombasa Road kufikia hiyo safari yote, tembea kupitia Outer Ring Road kuja pia utokee katika eneo la Kasarani Moi International Stadium. Imekuwa yani ni mbwembwe, shangwe, nderemo, kila mtu akiwa amevalia nguo ya rangi ya kijani na nyeupe kwa hisani ya kusherekea basi mpya ya Gor Mahia. Imekuwa ni raha sana, mashabiki wa Gor Mahia wakiandaa hafla ya kukabidhiwa ile basi mpya ambayo kweli najua itakuwa ina leta mhemko na shangwe shangwe za aina yake kwenye michuano ya ligi hapa nchini. Sherehe hii imeandaliwa katika uga wa Kasarani. Hii ni masaa machache kabla ya mchuano wao mkubwa dhidi ya Murang'a Seal ambao utakuwa unafanyika baadaye. Nataka nikuchezee picha, utazame tu picha za mbwembwe za Gor Mahia wakikaribisha basi yao mpya. Imekuwa ni raha sana. Kuna wenye chuki kwenye mitandao pia wameweza kushare screenshot wakisema basi inamilikiwa bado na Eliud Owalo Foundation, yani hazikosi. Hii basi ni kwa hisani, ilikuwa ni ahadi kutoka kwa waziri wa mawasiliano Eliud Owalo ambaye aliwaahidi nadhani mwezi Februari, akasema kwamba atakuwa na wazawidi ama atakuwa na wakabidhi basi mpya. Katika kiwango chake hii basi ina uwezo wa kuwabeba abiria 62, lakini kwa sababu ni basi ambayo imeundwa kuhakikisha kwamba wachezaji na makocha wanasafiri kwa njia nzuri, hasa wakati wanasafiri masafa marefu, imepunguzwa kuwa na uwezo wa kuwabebea ama kuwabeba abiria 42. Kwa hivyo imeundwa vizuri sana hii basi, maridadi sana. Wanasema iko na wifi ndani, iko na televisheni, na Eliud Owalo Foundation wametumia kima cha milioni 23 kupata hii basi ama kuitengeza ikakuwa ni basi ya viwango na hadhi ya Gor Mahia. Haya, hebu tusikize tu sauti tu za sherehe hizi za kukaribisha hii basi ya Gor Mahia. Kumekuwa na shangwe huko na nderemo na nyimbo nzuri sana. Hebu tazame tu kwa sekunde chache.
Hey!
Usechopo.
Hey! Hey!
Basi
Hey! Gor Mahia! Gor Mahia! Gor Mahia! Kogalo! Kogalo! Kogalo!
Gor Mahia.
Kogalo!
Gor timbe duto
Siski, kama unajua basi imeland, kwa unajua tumeland, piga kelele kelele.
Basi
Nikisema Gor, unasema timu kubwa. Gor!
Timu kubwa.
Gor!
Timu kubwa.
Kila mtu weka hivi, kila mtu weka hivi. Wale watu wako huko nyuma kuja bana, wasecho osechopo baso osechopo Kogalo.
Gor, Gor Mahia.
Kogalo we.
Gor.
Timbe duto ywa Kogalo.
Ndio hizo mbwembwe. Ni mbwembwe ambazo kweli ukiingia kwenye mitandao ya kijamii watafute kwenye YouTube Gor Mahia TV utazifuatia tangia mwanzo wakati basi ilikuwa inatokea ama walikuwa naanza safari pale GM Motors, alafu ikakamilika ama wakafika uga wa Kasarani. Imekuwa na raha zake. Kuna nyimbo pia zimechezwa hapo, watu wamenengua viuno sana. Sasa kusubiri subiri tu, kwa sababu mchuano wao dhidi ya Murang'a Seal utakuwa unang'oa nanga saa 10. Na ni mchuano pia ambao umekuwa na mbwembwe za aina yake kwenye kurasa za Gor na MC wakijibizana. Kuna mahali Gor Mahia, Murang'a Seal alisema kwamba yeye hajai kupigwa na Gor Mahia. Alafu Gor Mahia akamwambia sasa ulitaka tukuje huko NSL tukupigie ligi za huko chini. We only do top leagues and we are record 20 time champion. Sasa alichojibu Murang'a Seal ndio kimetufanya kweli labda hii basi itafuta machozi. Alimuuliza tuonyeshe uwanja wako ama unachezea kwa titles. Yaani banta ya Kenyan teams inaweza kufurahisha sana. Alafu KCB anaongeza moto, yuko hapo wamesema ah. Haya, Gor Mahia pia wamezindua jezi za msimu huu. Kuna jezi ya kijani, nyeupe, na kuna pia ya blue, ama hapana si blue, kuna green, white. Hebu nitakuwa naangalia hiyo nyingine. Sasa kitu ambacho hawajatuambia ni mahali pa kuzinunua, kwa sababu najua kuna mashabiki wengi sana wanaweza kutaka kuwa na jezi za Gor Mahia ambazo zimezinduliwa kuendana na basi. Kuna ya blue, kuna ya green na ya white. Ukitaka pia goalkeeper unaweza kununua. Sasa subiri subiri, tutajua mahali ambapo hizi jezi zitakuwa zinapatikana. Kando na hayo ya Gor Mahia, kuna matukio mengi ambayo wamefanyika. Yaani ndani ya hiki kipindi pia nitakuwa na kuchezea vitu ambazo zimekuwa zikitrend kutoka Afrika Kusini kwenda Nigeria, hapa Kenya, mashabiki na mbwembwe zao zimekuwa zikitawala mitandao ya kijamii. Mchuano wa wiki jana ulikuwa mchuano mkubwa wa Jumatatu, ilikuwa ni Chelsea dhidi ya Tottenham kwenye EPL, Chelsea ya kitamba dhidi ya wachezaji 9 wa Tottenham na kupata ushindi wa mabao 4-1. Sasa leo ama kesho atakuwa pia anaingia uthiani dhidi ya Manchester City. Mungu saidia City wasikuwe watu 9. Chelsea ni wabaya. Chelsea wakionanga 9 men ni wabaya. Wachezaji 11 is where they draw the line. Lakini mkikuwa 9, Chelsea nao ni wabaya. Chelsea ni wabaya mkikuwa watu 9. Wacha mkuwe 11. Haya, tuingie kwenye habari kwanza, ni kupashepashe, nikuandalie, ni kupashepashe ama nikupakulie hizi habari ambazo tumekuandalia. Alafu baden tuingie kwenye mbwembwe, mahanjam na vitu mbalimbali ambazo tumekuandalia ndani ya hiki kipindi. Habari sasa. Kitengo cha habari ni kupakulia hizi habari ambazo tumekuandalia pamoja, yani ikiwa ni kazi yangu na kikosi changu ambacho kweli huwa kinafanya ninakaa vizuri kwenye runinga. Harambee Stars, a squad of 28-man provisional Harambee Stars squad for the upcoming 2026 FIFA World Cup qualifier against Gabon and Seychelles has been named by head coach Engin Firat. The squad has a blend of locally and international based players, with Orlando City's Nabi Kibuguchi, Murang'a Seal's Eric Balecho and KCB's Hanif Wesonga earning their maiden call-up.
Gaborone United Duncan Otieno, Elfsborg Timothy Oumo and Eric Johanna of UTA Arads make a return to the side. Stars will play Gabon away on November 16th in Franceville before playing Seychelles in Abidjan 4 days later. Haya, hilo jina Abidjan limenikumbusha very famous song ya Kikuyu ya msanii anaitwa Wahome wa Maiki. So ndio nilikuwa nacheza. It's a very famous song na only part ambayo tulikuwa tunashika tukiwa wadogo ni Abidjan Tikodo. Tusonge mbele. A new look Rising Starlet side is set to take on Cameroon in the first leg of the third round of the FIFA World Women Under 20 World Cup qualifier set for Ahmadou Ahidjo Stadium in Yaoundé today. Coach Beldine Odemba has been forced to bring in 8 new faces with several players missing out due to ongoing KCSE national exams. The home girls secured their slot courtesy of a 10-1 aggregate win over Angola, with Cameroon reigning supreme over Botswana with an aggregate of 6-1. The second leg will be played on Friday next week at the Nyayo National Stadium.
Tukiget hiyo win itakuwa easier kwetu kwa game yetu ya home, na players pia wako na confidence, tumejiamini. Haitakuwa rahisi, lakini pia si tunajua tutakapiga.
Ground iko poa, tunajua watu wamejiandaa, watajituma vilivyo, na mimi kama kwa timu yangu naomba ndawafungia mabao mengi na ndafunga bao za mapema venye nimezoea.
Heri kwa kina dada hao wachanga kweli ambao watakuwa wanapeperusha bendera ya Kenya nchini Cameroon. Mtazamaji, pia mkondo wa pili ni on Friday actually, wiki ijayo on Friday, ugani Nyayo, panga panga. Ukimaliza kupanda miti Jumatatu, panga shughuli ya Friday kufika ugani Nyayo na kusupport kina dada wetu. Heri kwao kwenye mchuano wa leo. Haya, tusonge mbele sasa kwenye habari nyingine. Brian Wahinya has been moved to the fullback position as John Kubu occupies fly half slot as Kenya Simba name the squad set to tackle neighbors Uganda in the second leg of the Elgon Cup set to be played today in Kisumu. The coach Jerome Paota side lost their first leg come Victoria Cup final 21-20 in Kampala and will be hoping for a win. The early kickoff match will be Kenya Lionesses taking Uganda Lady Cranes. I think the match has started. Nitakuwa nakupa update kuhusiana na matokeo ya mchuano huo kabla ya mchuano wa baadaye Elgon Cup mkondo wa pili. Haya, mchuano ndio umeanza. Elgon Cup, Kenya Lionesses dhidi ya Uganda Lady Cranes. Unaweza kutazama huu mchuano kwenye YouTube ya Kenya Rugby TV. Kimbia kwenye YouTube utazame. Ni mchuano ambao mchezaji Evelyn Kalameri atakuwa na sakatia Lionesses kwenye mchuano wake wa mwisho baada ya kuisakatia Kenya kwa miaka 5 sasa. Hapo sawa. Heri pia kwa Kenya Simbas kwenye mchuano wa Baden Baden, angawa wapate ushindi. Varsity League, Maseno University is currently hosting game week 2 Of the second edition of the Varsity League, Kabarak University will tackle Technical University of Kenya as UOE University of Eldoret play Kisii University. Egerton Wasp will tackle Catholic Monks as host Maseno play Moi University in the day's final fixture. Haya, baada ya wiki jana kwenye raundi ya kwanza jedwali la Kenya Varsity Rugby League, kwenye kundi D, Technical University of Mombasa wanaongoza na alama 5 sawa na University of Nairobi na alama 5. Cooperative University na Multimedia wanashikilia nafasi ya 3 na 4 mtawalia kwenye hilo kundi. Group B, JKUAT ambao walikuwa wenyeji wa michuano mkondo wa raundi ya kwanza wanaongoza na alama 5. KCA University nafasi ya pili na alama 5, Meru University nafasi ya 3, Dedan Kimathi University nafasi ya 4. Sasa leo ni michuano game week 2, ni michuano ya kundi A na kundi C. Heri kwa timu zote. Tusonge mbele. Kenya Premier League match day, where Gor Mahia are set to take on Murang'a Seal today in a high stake fixture set for Kasarani Main Stadium. Na kwenye runinga umeweza kutazama graphics za kukuonyesha michuano mingine ambayo inasakatwa leo, sawa na mchuano wa Shabana dhidi ya Nzoia. Shabana akiwa mwenyeji pale Homa Bay Stadium, Raila Odinga Stadium in Homa Bay, na kuna michuano mingine pia inasakatwa leo. Nadhani leo pekee ndio kuna michuano, kesho hamna. Sawa pia na ligi ya kinadada ambao kwenye runinga utatazama michuano ya leo, Vihiga Queens wakijaribu jaribu sana kujaribu kupata alama 3 muhimu. Ndio hii habari. Vihiga Queens head coach Boniface Nyamunyamu is confident that his side will harvest maximum point when they meet Zetech Sparks in the Kenya Women Premier League encounter on Saturday at the Mumia Sports Complex in Kakamega County. Soccer Assassins are set to host Nakuru City Queen FC at the Muboha Ground in Luanda as Kenya Police Bullet FC take on Kibera Soccer Ladies from 3 p.m. at the Police Sacco Stadium in Nairobi. Bungoma Queens will host Bunyore Starlets at the Studi Stadium in Bungoma as Gaspo Women FC from Gatundu take on Ulinzi Starlets at Stima Club, Nairobi. Vihiga Queens, who are the defending champion, will take on Zetech Sparks at the Mumia Sports Complex, Mumias, with Trans Nzoia Falcon FC set to host Wadadia FC in Dura Sports Complex, Kitale. Huu mchuano wa Trans Nzoia sijui kama utafanyika kwa sababu wiki jana walipatiana walkover. Wamewafanya wengi kwenye mitandao wakakasirika sana nao. Haya, tutoke hapo sasa tuingie kwenye mchuano mwingine ama kwenye habari nyingine. South African side will be keen to bounce from the 2-1 away loss to Wydad Casablanca. The South African side is Mamelodi Sundowns when they host the second leg of the final on Sunday at the Loftus Versfeld. The South African side have an away goal advantage over the Moroccan. However, this will only apply if they can score and keep a clean sheet. Haya, hapo sijui unasimama wapi, uko Mamelodi Sundowns ama uko Wydad Casablanca? Soka ya Afrika izidi kupepea. Mkondo wa pili fainali Unaanza saa 10:30 leo. Tutakuwa tunajua mshindi ni nani wa the first edition, the inaugural edition of the Africa Football League. Toka hapo sasa moja kwa moja funga safari hadi kwenye ligi ambayo inamezewa mate na kufuatiwa na wengi, ligi ambayo inawafanya marafiki kuchukiana na kukemeana, hata kuweka matusi, ligi ya EPL. Leo ikiwa kuna michuano imeratibiwa wikendi hii. Mchuano ambao unafungua kazi leo ni mchuano wa Wolves dhidi ya Tottenham ugani Molineux Stadium. Alafu Baden Baden, the Great Manchester United anakaribisha Luton Town ugani Old Trafford. Kisha baadaye wa kujipiga kifua Arsenal anamkaribisha Burnley ugani Emirates. Kwenye historia ya Mikel Arteta, amecheza michuano mingi kwenye EPL lakini hajai kutazama Arsenal ikifunga Burnley wakati yeye anaifunza Arsenal. Mungu ambaye umeweza kufanikisha hilo, zidi kufanikisha Burnley itambe. Crystal Palace mwenyeji wa Everton ugani Selhurst Park, mchuano wa saa 12 jioni leo. Alafu tunafunga kazi na Bournemouth dhidi ya Newcastle United saa 2:30. Kesho yuko Aston Villa dhidi ya Fulham saa 11, Brighton dhidi ya Sheffield United ugani Amex kesho saa 11. West Ham United anakaribisha Nottingham Forest ugani London saa 11 kesho. Alafu Liverpool anamenyana na Brentford saa 11. Mchuano bab kubwa, Chelsea ugani Stamford Bridge akimkaribisha Man City, bingwa mtetezi, saa 1:30 Jumapili. Hapo sawa? Mi nasikia watu huko nyuma wanapeana nguvu. Naona. Wewe endelea kuona. Kuna mchuano mkubwa pia ambao unafanyika leo kwenye ligi ya soka bara Afrika, Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando Pirates, inaitwa Soweto Derby. Itakuwa inafanyika leo, Kaizer Chiefs akiwa mwenyeji wa Orlando Pirates, mchuano ambao unachezewa uga wa FNB Stadium, na ni mchuano ambao kweli kama unapenda kupata utamu wa mashabiki, ni mchuano ambao utakupa raha sana. It's a very funny game na huwa inaleta mahanja ya aina yake. Sawa na mchuano wa Sundowns dhidi Mamelodi Sundowns dhidi ya Wydad ni kesho saa 10:30 ndio fainali mkondo wa mwisho. Alafu leo ndio Orlando Pirates dhidi ya Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando Pirates. Na sijui kwenye La Liga kama kuna mchuano mkubwa, ndio najaribu kurusharusha macho tuone wakati Arsenal inacheza tuta watch nani. Leo kuna Real Madrid dhidi ya Valencia saa 5, alafu kesho Barcelona wanacheza dhidi ya Alvarez saa 12 na robo. Leo ni kama wakati Arsenal inacheza itabidi tu tuiwatch. Najua sometimes you might be allergic to watch average teams. Serie A, si afadhali tu watch game ya Lecce dhidi ya Milan, AC Milan, ambayo iko saa 11. Afadhali tu watch hiyo. Iko sawa hapo. Nadhani tuko sawa kwenye fixtures hapo. Tuingie kwenye swali la siku. Swali la siku ni kitu ambacho kimeibua hisia nyingi. Mashabiki wa Arsenal wamekasirika in one week. Wanasema VAR inatuonea, hata hatuwezi, sijui nini nini. Mambo ya VAR, sidhani kuna shabiki hajai kucomplain kuhusu VAR tangia ikuje. No matter the team you support. Lakini kuna timu ambazo ziko na complaints mingi. Ya Arsenal nadhani hata ndio mara ya kwanza nawasikia akicomplain. Kuna timu ambazo zimecomplain kuihusu kwa kipindi kirefu sana. Sasa sijui wewe shabiki unasemaje kuhusiana na hii VAR? What is your take on VAR? Has it lived up to its expectation? VAR ilikuwa inakuja kusaidia kuweka msasa kwenye zile vitu ambazo zinakwepa ama zinahepa macho ya refa na msaidizi wake, VAR inasaidia. Lakini je, imesanifisha kiasi cha kwamba watu wahisi kwamba wako sawa?
Imefanya ikakuwa too perfect ama hata imeharibu? Changia kwenye hilo swali la siku kwenye mitandao ya kijamii KUTV_Kenya @realpinches 0739110544. Nikirejea nataka nirejee nikupe kuna trends ambazo zimekuwa zikifanyika kuhusiana na mashabiki. Mingi ni mashabiki. Kuna shabiki wa Kaizer Chiefs ambaye ametoa kauli nzuri sana na ambayo imefurahisha wengi kwenye mitandao. Kuna wa Chelsea pia ambaye amejipiga kifua akisema hahitaji support ama hahitaji ushabiki wa timu zingine kuwapa nguvu. Alafu zaidi kuna Manchester United shabiki ambaye amelia sana kutoka Nigeria na kusema kwamba yuko tayari kusafiri kuelekea nchi yoyote ambapo kuna shabiki wa United ambaye anaamini Manchester United itatoka kwenye kundi kwenye UEFA Champions League. He's ready, distance haina shida. Tutazitazama tukirejea. Changie kwenye swali la siku na rejea baada tu ya sekunde za kuhesabu.
So my name is Jakub Petri. I'm associate professor in the Institute of Philosophy of Jagiellonian University in Krakow, Poland, and I'm the main coordinator of the CAFE project, which is being here hosted by Kenyatta University.
My name is Ewa Chudoba. I am a project manager in this consortium.
Keep watching cutting edge research at Kenyatta University TV.
Keep watching cutting edge research at Kenyatta University Television.
The fear of the Lord is the beginning of wisdom.
The Bible says, when he spoke, then he spoke a parable to them, that men always ought to pray and not lose heart.
Christ says, I stand in the door and I knock. Whoever hears my voice and opens, I will dwell with him.
Like the moon, I will fade, but like the star, I will rise again. And though I fall, be rest assured that I will rise again.
Go to the hospitals, tell them that God will heal them. Go to the prisons, tell them that they'll be free. Go to the crusades and tell people that Christ is coming, and sooner than the word itself, the second advent is imminent.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Saa zile ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
You know, reggae music wasn't the most popular music in my neighborhood growing up. And I discovered it on the radio, and from the first moment, just couldn't stop listening.
Many people express themselves through music.
Music is a freedom of expression.
We want the music to reach the people.
They see me smile, but they don't know what I feel inside.
When you are sad and you listen to this song, this song makes you happy, feel encouraged. The song gives you hope for a bright future.
Message the world.
All talent, there's always room for improvement.
To have faith.
You can be lazy and wait until it's over, or work hard and try to be ready whenever there is something to do. We can just be on point.
So we need to join hands and realize that together we can achieve.
For God so loved this world now, he gave his only begotten Son, whosoever will believeth in him should not perish but live. God did not send his Son to come condemn this world, but through him this world might be saved. Oh, my children, hear me now.
Fashionistas, get ready to level up your style game. Tune in to Fashion Diaries every Monday at 8 p.m. with me, Ashley Asachi. From killer heels to slit suits, we've got the trends that will make you shine. Don't be left out. Join us for a fashion-filled adventure.
Kutoka kuwa jamii ya kuhamahama na sasa kujumuisha kilimo katika mitindo yao ya maisha. Kwenye toleo la kaunti ya Narok, hii ni Boresha Kilimo, kwani afya bora ni kilimo bora.
Kwani kilimo ndicho huboresha maisha.
Karibuni sana to the Church O'Clock Show. I'm your host, Esther Becky.
And my name is DJ Terror.
We start you off with a word of prayer and get you started with a live transformational worship experience. And have our minds renewed by the word of God on the Word segment.
And not forgetting new music za hii wiki, yani ndakuwa bado nawapatia pale wasanii wamekuwa kiwakali. So make sure manze umetune in because zitakuwa zina flow pia pale mixes kwa wingi, yani zitakuwa zina come through and pia performance yani from our gospel artist hapa on Gospel Art
From 7 to
10 a.m. only on KUTV.
Karibu tena kwenye kipindi KUTV on the Sport. Inakuwa ni raha sana. Nilikuwa nimekufahamisha kwamba ninarejea nikiwa na nguvu zaidi, nguvu za nguvu kuhakikisha kwamba tunazidi kukupa raha kuhusiana na haya matukio ambayo yametokea. Hii basi ya Gor Mahia, ni vizuri kutambua kwamba imegharimu shilingi milioni 23, 42 sita, japo ina uwezo kwa kawaida kama ingekuwa ni yetu na ngure ya biashara ni watu 62, lakini sasa juu ni ya starehe ni watu 42. Imetengezwa na mtaalam maalum kuhakikisha kwamba inafikia viwango vya una uwezo ukisafiri nayo unaweza kuhisi kwamba uko vizuri wakati unasafiri long distance. Ilifaa kuwa ya watu 62 japo imepunguzwa viti 20. KDN 068N. Hii 068 ni kwa hisani ya siku ambayo Gor Mahia ilibuniwa, maklabu ya Gor Mahia ilibuniwa. Ni basi ambayo kweli wenye chuki wanaichongoa, wanasema oh, haijabrandiwa vizuri, hata wameandika jina ya sponsor, oh, sijui nini. Hii haiwezi kosa. Alafu it's very funny, wale ambao wanasema hivyo yao walipewa pia. Alafu unajua pia cha kupewa hauchagui, vile umepewa ndio unachukua. Hata wana bahati huyu sponsor ama aliyenunua ameandika jina ndogo. Ingekuwa ni mimi hata nikaa mngesema hii basi ni ya Pinches. The sponsor's name ingekuwa ndio iko kubwa. The foresight dedicated to me. Alafu jina ya team side moja. Aya, mchuano mkubwa pia baadaye ni Gor Mahia akiwa anakaribisha Murang'a Seal. Wengi wanaiforce ikuwe ni dabi, lakini hamna dabi, mchuano tu wa kawaida. Sasa mmeanza kuitafutia jina dabi. Oh, sijui what derby. It's just a game. Nilikuahidi pia tukirejea nitakuwa na kuchezea video za hawa mashabiki kwenye trends ambao wamekuwa wakileta mbwembwe za aina yake. Kwa sababu ni refu refu, nataka tucheze tu polepole tuki move. Hiyo ya Manchester na Chelsea nataka tutaicheza huko baadaye. Kwa saa hii hebu tusikize kama kuna shabiki very famous. Kuna mchuano mkubwa sana leo bara Afrika, Orlando Pirates akiwa na sakata na Kaizer Chiefs. Ni mchuano ambao unafahamika, actually it is the biggest derby in Africa. Inaitwa Soweto Derby. Itakuwa inafanyika FNB Stadium. Shabiki sugu sana wa Kaizer Chiefs anaitwa Papa Wawa. Alafu kuna mwingine pia wa Orlando. Wanakuwa tu mashabiki very funny. Hebu tusikize hii kauli ya Papa Wawa. Hii ilikuwa ni baada ya wao kupigwa, walipigwa bao 1 bila jibu na Amazulu, alafu tena wakapoteza mchuano mwingine. Jina lao la utani ni Amakhosi. Sasa walipigwa na Amazulu 1-0. Hebu tusikize hii kauli yake. Alikuwa ameweka promise ambazo alishindwa kufulfill.
To start, I don't know what to say. What I was watching was a movie, and I wish to unseen that movie. The first thing is, yeah, this is a real death. This is a real death. This is a real death.
The way I was confident coming to stadium, I even told my wife, Mama Wawa, that if we can lose this game, I'm going to come back and twerk the whole night.
Yeah.
Immediately after the final whistle, she sent me a screenshot that I've already downloaded a work, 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 work by Rihanna.
Are you going to twerk tonight?
Yo way, yo way. I work with Amali KG today. I get high.
You not twerk today?
No way.
Like on your bed or?
Imagine, imagine, imagine. So, but what I can say, we need love. We need love. South Africans, we need love. We need love. When you see a Kaizer Chiefs fan, please hug us.
Sure.
We are going through a lot. We phefumula ngenxeba.
Yeah. Yeah.
It's high time PSL organize psychologists and social workers to come and counsel us. Because, you know, we take this pain and this trauma at home. You know, every time when Wawa see me coming back from stadium, she runs to the bedroom to sleep because she can see that here comes a troubled heart.
Yeah. Yeah. You come in angry.
Yes, yes. You know, I feel like I can die times two and just become a loyal ancestor 2.0 limited edition.
Yeah.
Ay, man.
Yeah.
Ay, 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 ay. Simba SA, move, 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 move. Here comes the biggest brand.
Yeah.
Here comes the biggest brand.
Yeah. Yeah. Yeah.
Rest in peace. We have got a dangerous flavor.
Yeah. Yeah. Yeah.
A dangerous flavor called Willard Katande.
Yeah. That's the one. Yeah.
If you don't get it, forget about it. I'm talking about salt and vinegar, baby. You know, on my way.
This is Africa. Yeah.
Yes, on my way to the stadium.
Yeah. Yeah.
I passed by Chloorkop Prison.
Yeah.
Siadunuza Marabastad FC.
Yeah.
Look what I found. They are selling this.
Oh, wow.
They are selling this now.
Oh, wow.
They are selling this now.
With this.
They are selling this.
Oh, Sundowns.
Yeah. And imagine, on my way to Naturena, I passed by Winnie Mandela FC.
Yeah. Yeah, yeah. Okay. Yes, yes.
Look what I got. Look what I got. Look, we are the trendsetters.
Ah, man.
We lead and the rest follows.
Yeah, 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 yeah,
Yeah. I asked Jessica, yeah, you were spot on.
yeah, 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 yeah.
But now we want Kaizer Chiefs flavored condoms. Please, Mazize, Mazize. We must check.
Yaani ushabiki wa soka ya Afrika Kusini kama umewahi kufuatia inakuwa tu very funny. Nadhani kwamba ndio kwa maana pia 2010 World Cup ilikuwa tu unique kivyake. Sasa huyu Papa Wawa, kuna sasa a version of him wa Orlando Pirates. Wa Orlando Pirates sasa. Ni vile huyo azungumzi kizungu mingi. Na the fan base in South Africa iko nzuri sana kiasi cha kwamba mpaka wanaweza kupoach. Kama sasa kuna tetesi kwamba Mamelodi Sundowns wanataka huyu akuwe shabiki wao. Sasa kulikuwa pia na mwingine alikuwa very famous, kama ulikuwa una watch PSL, alikuwa anaitwa Mama Joy. Alikuwa shabiki wa Orlando Pirates, alikuwa anavaa kofia alafu imejaa vitu wewe za kutishatisha. Zile skeleton skeleton za kutishatisha. Sijui kama bado ana support Orlando Pirates ama alihama. Lakini hata hapa Kenya zipo. Kama utatembea michuano ya Gor Mahia utaona mapasta huko. Utaona watu na Biblia kubwa kubwa. Yaani soka ushabiki, huu ndio ushabiki sasa. Hii ni derby kwa sababu Orlando Pirates ndio mwanzo, Kaizer Chiefs ametoka kwenye Orlando Pirates. Yaani ni breakaway sawa na Simba na Yanga. Simba ni breakaway from Yanga. Gor Mahia AFC mashemeji, the oldest clubs. Sasa hii ingine ya Murang'a Seal na Gor Mahia mna force. Mna force sana. You are forcing it too much. A very young side. Wacha wa vitu zijikuze, lakini ni sawa tu. Kama itasaidia mashabiki kuingia kwenye nyuga, muite dabi. Evans Ouma ameingia ndani ya mjengo. Najua ana raha sana, sijui ni kwa nini amepatikana huku. Nilifikiri yuko kwenye msafara wa basi ya Gor Mahia. He's a silent follower wa Gor Mahia and a very loud follower wa Chelsea. Sasa sijui, huwa sielewi. Badala ya kuwa loud Gor Mahia fan, kwa sababu in terms of success hapa nyumbani ako sawa. Huko sijui. Lakini sijui mbona anashabikia failures huko sana. Hapa nyumbani karibu sana.
Shukran sana.
Yeah.
Actually mimi ni shabiki wa Bandari.
Ulihama Gor Mahia?
Ah, sijai kuwa Gor.
Kwa Gor.
Mtu yuko nini, unashabikiaje mtu wako Mombasa?
Mimi ni shabiki wa Bandari.
Nini uliona Bandari? Si ati kwamba Bandari kuna shida, lakini what did you see? Ama ni juu anavaa blue? Ai!
Bandari kidogo, Bandari, historia yangu na Bandari ina date back tukiwa mavijana mtaani. Mimi natoka Kwale, Kinango. So Bandari walikuwa wanakuja pale, wanaangalia mavijana, wanaona like ni nani nani anaweza.
Nyumbani ni Kwale?
Kwale.
Ah, so hiyo inaeleweka.
Kinango.
Automatically we ni Bandari. Automatically we ni Bandari. Mi sina team by the way KPL, na huwa siogopi kuambia watu hivyo. Timu yangu ilikuwa relegated. Alafu sijui nani alikula pesa na jina hiyo timu ikaenda.
Na timu yako gani ilikuwa relegated?
Lakini kufanya ujue ni timu gani, kama umewahi kupatana na picha za mashabiki wa Gor Mahia wakilia. Actually wiki hii ilikuwa 11 year anniversary tangu sisi Thika United tufanye mashabiki wa Gor Mahia walie ugani City Stadium, kwa sababu ilikuwa lazima washinde game yetu, wanyanyue taji. Alafu sisi wakati ule tukiwa na wachezaji kama Francis Kahata. Ai. Hapo ilikuwa kocha kina John Kamau, tuliwatoa machozi na they have never forgotten that day. Tukasaidia Tusker. Kulikuwa na mchezaji wa Gor Mahia alikuwa anaitwa Rama Salim, alilia City Stadium, alilia. Mashabiki walilia. Nadhani mashabiki wa Gor walikuwa wamechukia Thika United. Ilikuwa pia wakija Thika ni mcheze mbwembwe mbali. Sasa mbwembwe mtoe. But I miss the days Thika United ilikuwa. Unajua Thika United was not just a football team. Ilikuwa anacheza mpira nzuri sana. Unaona kama hii mpira ambao watu wanasifu akina Kariobangi Sharks wanacheza. Thika United ilikuwa, alafu ilikuwa one of the team inachukua wachezaji kutoka high school. Sababu walikuwa na ile sponsorship na Brookside. Kwa hivyo ilikuwa inakuchukua ukiwa shule.
Na kumold.
Kina Simon sasa hivi uko UK. Amekuwa coach. Yaani ilikuwa inachukua vijana wa shule inawaleta. Alafu ilikuwa ni ile school games za zilikuwa sponsored na Brookside. Sasa ukitoka tu hapo ukishine direct.
Kwa team.
Actually mpaka Olunga alichezea Thika. Kuna wachezaji Mukangula, kuna wachezaji wengi sana walichezea Thika ambao walienda career yao ikapick na wako wachezaji wazuri sana. And I think the other side kwa ikaribia kufanya kama Thika United ilikuwa labda ni Mathare ambao pia sijui nini ilifanyika then. Sasa Kariobangi Sharks wanafanya ndio, kwa sababu pia wanachukua vijana kutoka Western ambao ni wachanga wanawaleta kwa system. But Thika was legendary kwa sababu they could do great things.
What happened?
Sasa story ya Thika sipendi kuzungumza sana kwa sababu huwa inanifanya nasikia vibaya sana. Najaribu kujiforce kidogo kidogo kuingia hii pande ya Seals. Japo huwa napenda sana wakati kitu ni community, huwa ina utamu wake. Unajua Murang'a Seal japo inamilikiwa na mtu, lakini naona pia wanafanya a lot of activation na wana mashabiki sahi. Wakianza hawakuwa wengi, lakini sahi naona kweli mashabiki wapo.
And I guess kuna something tunafaa to learn about hizi teams za National Super League. Ukiangalia Shabana, Murang'a, Murang'a Seals.
Wamekuja na mbwembwe.
Their support base.
Naam. I think ni identity. Most of the teams ambazo ziko KPL zimelack your identity. Una identify na nani? Kwa mfano Posta Rangers. Who will identify with Posta Rangers? Labda uwe na mchezaji rafiki anacheza huko, rafiki yako, so unawasupport kwa sababu ya rafiki yako, but hawajaunda identity. Kuja Tusker, unless unaikunywa ama unaishi around Ruaraka ama una rafiki, probably that will be the only time utasupport Tusker.
Ama unapenda success.
Lakini hebu zingatia timu kama Muhoroni Youth. Huko Muhoroni ukicheza hata unasikianga mashabiki watatokea. Kuja timu gani nyingine ambayo iko na mashabiki?
Shabana.
Shabana, kwa sababu Kisii wana feel ni ya kutoka eneo la Kisii, hiyo area yote wana own hiyo team.
Community. Yeah.
Gor Mahia. Gor Mahia wana identify na nani? The first thing that comes to your mind ukisikia Gor Mahia?
Ni Gor.
Luo community. Na wanaisupport. Whether na nimewahi kusikia hata story mtu akiniambia Acha nikwambie, mimi nikizaliwa, as long as nimezaliwa hii eneo, mimi we huna uhuru wa kuchagua nani una support. Automatically you are taught the ways of Gor Mahia. Haya, AFC Leopards. Hizo timu ziko na Bandari, Coastal Region, hiyo identity. Huwa nahisi, na ni conversation ambayo tukianza haitaisha, huwa nahisi football, the way to Kenyan football, hata semi hata Tusker wa disband, no. Like they need to identify with someone.
Tafuta identity.
Enda tafuta kama ni Tusker area ya Ruaraka, Githurai, identify na hiyo community na ukue support hata teams, kuwa na programs na teams za hizo mitaa. Yani kama ni Tusker, chini yake feeder zake ikuwe ni Githurai All Stars, Githurai nani, team Kahawa Pride, hizo team ndio zifeeder za Tusker na unawasaidia kujipanga panga, inakuwa nzuri sana. Kama ni nani Posta toka enda tafuta, sasa sijui watu walikuwa wameandikwa Posta wengi wako eneo gani, lakini enda huko. Huwa nahisi kuna hiyo sana. Kama ni hivyo inaweza saidia sana. Kama ni watu wa Kiambu wa identify na timu yao. Kama ni Machakos kwanza Sofapaka inaweza ingia vizuri sana Machakos. Chukua Machakos.
Na Kiambu wako na timu gani by the way?
Kwenye Premier. Sasa labda Kiambu County Bidco. Sasa Bidco I feel
Lakini Bidco ni the identity, the brand itself kama Bidco sasa ndio inaweka nje.
Bidco sasa kama wangekuwa wakikuwa aggressive sana, na huwa niko na issue na Bidco sana, wakikuwa aggressive sana wangechukua fan base ambao hata Murang'a Seal watachukua. Fan base ambao Bidco wangechukua, wameshindwa kutap in on that. Bidco ndio wangechukua kwa sababu wako Thika, wangechukua all the fan base ya Thika United. Wakuja waombaombe Ruiru, wapi Kiambu, wangekuwa na fan base kubwa sana. Hata wale mashabiki wengi wa Bidco saa hii, akina Joash najua ni wale walikuwa wa Thika, sasa ni kutafuta mahali pa kupenyezea na kusupport. Lakini I think Kenyan football in terms of fun drive inaenda vizuri, na shukran sana kwa watu ambao wanaendesha Football KE. Ni kikundi cha watu ambao wanajiita Football Ultras, wanaisukuma sana. Hata ukiingia kwenye nyuga unapata bana zao. Football KE wana organize space, wanazungumza kuhusu soka ya Kenya, na ni kitu kizuri sana kwa sababu pia mainstream media kuna wengi ambao wameshindwa kusukuma. Sasa tutumie mitandao ya kijamii, tutumie jinsi ambavyo tunaweza kusukuma Kenyan football. I think we are headed in the right direction. Unahisiaje bana Gor basi mpya? Kuna watu wanaichongoa kwenye mitandao, wewe sijui kauli yako vipi?
For me I think enyewe walikuwa wanahitaji basi. Kumbuka ile yao yenye walikuwa wanatumia ilikuwa auction to pay the arrears of players and
Sema Wellington Ochieng. Huo ndiye alienda akasema sasa leteni pesa za
sasa ilibidi sasa unaona like Gor ni club kubwa, team wanahitaji ku travel nini, lakini sasa this time utakuwa na travel in style.
Naam.
Basi pia ni bonge la basi,
Pia hii kukua auction imewasaidia, wamepata a better hii basi nzuri compared na ile ingine. Hii nzuri.
comfort.
Hii nzuri.
Alafu pia yenyewe kuna tu hike inakuja nayo. So hao wenye wanaongea like oh sijui nini jina sponsor, I think ni unajua lazima kuwe na kawivu kidogo, na hiyo ndo hali ya life.
Mbwembwe lazima mtafutilie.
Utafute kama kosa tu penye yuko.
Alafu kuna timu kweli imenunua basi yake hizi noma noma, kuna mtu amenunua kweli?
Ah, sijasikia.
Si AFC walipewa na President Uhuru, yao ilitoka kwa Unye. Hata juzi ndio wamerebrand wakapakapaka blue, kitambo ilikuwa ya blue. Gor Mahia hii ni ya mchango. Nani mwingine ako na basi? Basi sisemi unajua okay.
Basi si tu yani unasema basi.
Si kama ile ya Tusker, hiyo nayo bado.
Basi.
Hiyo ni basi. Kama ile na ya Wazito iliendanga wapi? Waliuzanga, waliuza.
Ni kunoma. Huku nje ni kubad.
Lakini si timu mingi ambazo zinajivunia kuwa na hizo state of the art buses.
Na unajua mimi hata swali lenye mimi hujiuliza like kwani team inakosa pesa ya kununua basi? Na masponsa wote.
Nadhani uongozi wa most of these teams ndio huwa hufanyi kazi vizuri. Kwa sababu hata Gor Mahia japo wameipata, I think I see saa hii ilikuwa inafaa ni kitu imefanyika kitambo sana. Gor Mahia si timu bana ya kupambana ati hamna basi.
Na hadi ifike state yenye unakuwa forced kuuza basi kulipa deni.
Such a shame.
So wakitazama kipindi alafu waone hapo mwanzoni ulisema wewe ni wa Bandari, wataanza kusema tunaeneza chuki dhidi ya Gor Mahia. Kuna michuano ya KPL leo ambayo nataka kwanza turushe macho mbio mbio, ama tungeanza na kikosi cha Harambee Stars ambacho kimetajwa. Kuna wachezaji watatu wageni. Kuna mchezaji wa Murang'a Seal Balecho ambaye amefanya vizuri sana.
Eric.
Kuna mchezaji pia wa KCB ambaye pia Wesonga ambaye amepata call up, na kuna jamaa kutoka Orlando pia ambaye amebeki ambaye pia amefanya vizuri na nadhani akapata mwaliko. Kuna mchezaji mmoja, kuna wachezaji pia ambao wamerejea, yuko Duncan Otieno amerejea kutoka baada ya pumziko fupi kweli, anaichezea Gaborone United. Yuko pia Timothy Otieno amerejea kwenye kikosi. Kuna mchezaji mwingine pia Eric Johana
Na Benson Omala pia.
ametajwa kwenye kikosi. Any surprise omission, mtu ambaye unahisi hakuhitaji kuachwa?
Elvis Rupia. Elvis Rupia.
Naam.
Na goalkeeper naitwaje? Byron.
Huyo yuko na jeraha, jeraha lake limekaa, I think alipata knee injury, so bado.
Lakini mostly like ile yenye ina affect most, yenye imekuwa surprise kwangu ni Elvis Rupia.
Naam.
Ukiconsider quality ya Elvis, huyu ni player mwenye tutamuita all season round player. Tumeona last season alikuwa hapo very consistent until the very end. This time round, so competitive match kama yenye ina require all top guns at your side, kumwacha kidogo mimi kwangu nilikuwa na feel kidogo haikuwa wise decision.
Lakini sasa amemchukua Masud Juma. Nadhani Masud amekuwa akifanya vizuri sana.
Amekuwa all Olunga amekuwa starter all the time.
Michael Olunga nahodha. Naam. Moses Shummah Kakamega Homeboyz amekuwa impressive.
New inclusion.
Benson Omala, I think to Elvis alikuwa unlucky this time kwa sababu ilikuwa ni either yeye ama akina Benson waachwe. Sasa nadhani ilikuwa tu nizamu, labda ameachwa tu, lakini haya, kwenye walinda lango Patrick Matasi, well deserved.
Yeah.
Ian Otieno,
Well deserved.
Joseph Ochuka nadhani ndio amechukua nafasi ya Byron.
Yeah, Byron.
Haya, defender Nabi Kibuguchi ambaye anapata kwa mara ya kwanza.
For the first time call up.
Hanif Wesonga pia first time call up. Abu Domar, Daniel Sakari, Geoffrey Ochieng, Daniel Ayembe, Eric Ouma, Joseph Okumu, Johnston Omuro na Amos Nondi. Kwenye midfield yuko Duncan Otieno ambaye anarejea, Teddy Akumu, Duke Abuya, Ayub Masika Timbe, Kenneth Muguna, Eric Balecho kutoka Murang'a Seal, Rooney Onyango, Eric Johana, Richard Odada, Alfred Shiven, alafu Timothy Ouma, alafu washambulizi Masu Juma, Michael Olunga, Moses Shummah, Benson Omala. Ndio kikosi hicho cha Harambee Stars.
Sasa unajua sasa conversation, the big question yenye wengi watakuwa wanauliza, like, is it time sasa tutaona Benson Omala sasa at least kwa starting lineup? Juu ni provisional squad, so ikifika time the first game, let's say against Gabon, will Benson Omala be the first in the lineup?
Naam.
Because hiyo ndo the big question sasa.
Naam.
Yeah, but at least good thing, like for those wenye walikuwa na call out for Benson Omala to be included, ndio yashaingia, but sasa atapewa hiyo chance ya kucheza? Hiyo ndio swali.
Aya, Babas at Babas 2540. Patrick Matasi is old for the team. At E_Nyamai, what is Matasi doing in the national team? Aya, MC Osewe Jr., good to see Omala back. Frederick Lama anafurahia Rooney kupata call up. Wengi pia wanafurahia Eric Johana kupata call up. Kuna tetesi Omala amefurahiwa sana. Kwanza wanasema Kenya's Haaland is in the squad, Omala to the world. Omala. Matasi, no, he will make a silly mistake. Omala, superset. Ayembe, Johana, excellent. Kuna mwingine anauliza Victor Wanyama yuko wapi? Omala made it. Ah, that's what I wanted. I can see Engin Firat has made peace. Happy to see Omala.
That fraud Matasi shouldn't be in the team.
Well, for me, I think Matasi ana make up the number because even ikikuja down to starting lineup, hajakuwa regular starter. Maybe it's about time I take your at least a rest, but because like we have a one player mwenye already akona injury, so it's only noble akuwe included.
No.
And
Who would be the perfect fit hapo?
for me, I think the perfect fit, I'll go for Ian Otieno for now.
Ian pia.
If you compare Ian na Matasi, at least in Ian you can trust.
Ian. Naam. Against Gabon ndio mchuano wa kwanza. Gabon wakiwa nyumbani. Prediction, how do you see us performing against Gabon kwenye hizi sakasaka?
Well, mi nitaenda na stand yako. Wacha tu enjoy game. Do that one ni tough.
Yeah.
That one for Kenya hapo.
So hakuna pressure ya kuqualify, just give us decent results.
Wacha tuone hiyo game ya kwanza, tuone to learn from the mistakes, because I know like Gabon is a very strong team even in terms of FIFA ranking.
Naam. Tuko na Gabon, Seychelles na Gambia.
Gambia na bado tuko na Burundi.
Sasa tuseme tu vijana watupee decent performance.
Decent performance, watu surprise.
Watu surprise, lakini tusiweke pressure, lakini tu support decent performance.
Lakini tukienda hapo na expectation, pressure is good. To support team na wa try their best.
Yes, we are not going, why would we go to, tunaenda World Cup kufanya nini? Just decent performance.
Wacha team improve.
Na tuone kitu iki happen. But the most important thing ni kuona kuna kitu.
Tuone kitu, tukiongelea kitu tuone first of all tuone startup venye umeona reaction venye ni kibao hapo, tuone Omala atafanya ni. I think it's about time pia coach pia atumie different tactics. Anasema like maybe for the previous games ameanza akiwa Olunga akiwa the main striker. Maybe it's about time afanye rotation, I trust the system, the young man, even against here the opening match against Gabon. So from there sasa aanze kulearn slowly. Aone like, so can I really rely on this young man to actually stay ahead the team? Those are some of the changes that for me as a fan, a Harambee Stars fan, ningependa sana nione happen in that squad, in that team. So day one against Gabon, sitapatia coach a lot of pressure.
Yeah.
I will really like for the team to go there and put their best foot forward na tupatie good performance. That
Fantastic. Mchuano pia mwingine ambao tunamezea mate ambao unafanyika pia leo, Rising Starlets, ambao ni kinadada wa Kenya ambao hawajazidi umri wa miaka 20 dhidi ya Cameroon kwenye mchuano wa raundi ya tatu wa kufuzu FIFA Under 20 Women World Cup. Wachezaji wanane hawatakuwa kwenye, ambao walikuwa kwenye second round ambapo tulishinda 10-1 aggregate win against Angola, hawako kwa sababu ya mitihani ya KCSE. 8 new players wameingia. Do you think ita affect jinsi kina dada wetu watakuwa wana perform dhidi ya Cameroon? Cameroon ambayo inataka kulipiza hasa baada ya nyinyi kubandua Cameroon the senior team kwenye ile mchuano, unakumbuka tukiwapiga through penalty.
The senior team. Well, I think for today's game, this is a litmus test for Rising Starlets because wana face a very formidable opponent when you're very determined. This is a team when you put six past, was it Botswana?
Yeah, Botswana 6-1.
6-1, 6-1. That was a very strong statement. And today, by the virtue that six key players watakuwa wana miss out, now kuna another new, oh, it's new.
Eight key players.
And actually the most wenye watakuwa miss the most, I guess, ni three of them wenye walikuwa the starting lineup last time wakicheza against Angola.
Yeah. Starting lineup.
So that's a big miss. But the coach said that they trust the process. The only thing zenye itakuwa major issue there is the gelling of the new players with the others. But I think tukienda na, again, not with the mentality of unajua sahii pressure iko so high for the team. Walipiga mtu aggregate 10-1 and a lot of fans wana expect more from the team, so wana expect like wakienda pale wa replicate the same performance yenye walifanya in the second round of the qualifiers. Here at home 6-1, away 4-0. But the coach alisema the only thing yenye wako focus now ni at least waende away wapate a point for a startup.
Yeah.
So I believe a team itatu surprise and it will do wonders. Nothing is really impossible. And who knows, maybe ndio inaweza kuwa the first time sasa hii ticket yenye tumekuwa tukihunt for such a long time, at least tunaweza fly all the way to Bogota next year and take part in this championship.
Yeah.
After this, the only thing that stands in Kenya's way ni, I think it's a clash between Congo and of course Egypt. So if we manage this one, tuende pale, maybe next time tunaweza kuwa tunaongea different story. You never know.
Do you think we take women football seriously in Kenya, from federation to even government? Sana sana federation kwa sababu hao ndio mwanzo mwanzo. Do we take women football seriously?
Wacha tuseme mgala muue, lakini haki mpe. Nick Mwendwa, kama kuna one thing yenye Kenyans watamkumbuka nayo ni mchango wake kwa football ya wanawake.
Which is sasa ndio mimi sijui, sasa nifahamishe.
Tunasema ametry sana. I think a lot of emphasis na focus imeputiwa sana in women football, especially the leagues.
Yeah.
And that's why no wonder tunaona at least if you compare the performance ya men na women, at least in women unaweza have a little bit of hope that this is a team yenye inaweza to take somewhere.
Yeah.
So for me, I think tumefocus on women. Imepewa not the much needed attention yenye ina deserve, but at least imepewa the attention that can actually be a beginning point to start off from. So for me, I think in that area, the federation has really tried.
Stima Club is currently hosting a Kenya Women Premier League fixture between Gaspo and Gaspo wanacheza na nani?
Cheza Stima Plaza, Kenya Police.
Wanacheza nani? Hapana, Kenya Police wanacheza na Ulinzi Starlets. Gaspo wanacheza na nani? Na Bunyore wanacheza na Bungoma. Hebu tuangalie hizo fixtures tena. Gaspo will be hosting, mbona nasahau, lakini anyway, that's a Women Premier League. Kuna division ya Gaspo United Ulinzi Starlets. So hii game ni kitu ambacho nilikuwa najiuliza, alafu maybe mimi ndio na criticize vitu harshly. Wewe umetembea Stima Club. So Gaspo are hosting Ulinzi Starlets. An NSL and National Super League match ambao ni second tier league ya Kenyan men football. Hakuna game inaweza chezewa hapo Stima. Lakini hapo tunachezea a Kenya Women Premier League fixture.
So that's the big question.
Yeah.
So first of all, like,
So viwango, do we have structures for the women? You know, kitu ambacho you know why nilijiuliza hivyo? Nilijiuliza hivyo the same way nimewahi jiuliza, mbona kuna team Kenya Premier League inacheza na jezi iko na namba but haina jina, na ingine inacheza na namba na jina. Then you ask yourself, do we really have structures? You know, those are simple indicators za kuambia kama kuna structure. So the question is, so the Football Kenya Federation League Committee or vile inaitwa ndio ina organize ligi, inapanga fixtures na inaamua venues. Ni nini waliangalia Stima wakaona haijafika viwango vya kuhost a National Super League match, sawa, which is the second tier league of the men's football, lakini wakaona imefika viwango to host a women Premier League, which is the tier 1 women football league. Again, another question. Why do Kenya Women Premier League matches sometimes are played from 11? Why? When we were striking deals na broadcaster, did we have a package ya kusema, can you guys at least mkwe mnatupea coverage for at least One or two, not even kwa ligi, mtupe for our national women's team whenever they, in fact, Starlets are involved in more international football events than Harambee Stars currently.
True.
Did we have a deal ya kusema ni aje broadcaster, tunakupea ligi, but pia unaweza tuassure at least when our national teams are wanaweza kuwa tunaweza strike to deals za ku make sure at least our women football, because actually the reason people don't know more about Kenya women football is because huwezi pata hiyo content. No one is streaming those games, most of them. Hizo teams sometimes wana feel kwa sababu 11, we Saturday 11 ndio most of the people ndio wanaamka, na hiyo time ndio mmeweka fixture. So who do you want to watch these women football? So that's why I was asking you, do you really think we take them serious? Because if we do, hiyo fixture kama NSL haiwezi chezewa Stima Grounds, I'm not saying Stima Grounds ni mbaya, natumia tu zile Kwa sababu Nairobi United actually wana train Stima Club na they hosted their matches.
Example tu.
Stima Club has hosted numerous FKF Division 1 matches, whether ni Ruiru Hosters, whether in Nairobi United. But the moment Nairobi United were promoted to NSL, now they are forced to play their match huko, I think Utalii ama Kasarani, hiyo uwanja hapo nje ya Kasa. So meaning NSL labda kwa sababu probably they presented the stadium wakaambiwa haijafika viwango vya NSL. So, but how come imefika viwango vya Women Premier League? Then we need hii Women Premier League kwani haina structures? So we might find pia madem tunawapea places za kuchezea that are not even very conducive for them. And again, it sends a message probably we don't have structures. Trans Nzoia Falcons wamepeana walkover last weekend. I think they have become very notorious. I don't know what is going on Trans Nzoia Falcons, but wamekuwa very notorious na maybe kutoona matches. So you ask yourself, I know kuna issues of finances, and I'm not even blaming Trans Nzoia Falcons for not honoring those matches. But again, structures ziko kweli za ku make sure we don't have hiyo situation with another team. I know now tuko na Division 1 ya madem, inaitwa Division 1 I think, ya madem wanacheza. So personally, I would say I don't think we take women football seriously. Time and time, our women soccer players have proven that they might be our gateway to international football events. Whether ni World Cup, wametuonyesha hawa madem Starlets wametuonyesha probably Kenya will first qualify for the World Cup courtesy of the women football. But then over time tumewatake serious? I don't think so. And we are lucky tuko na now players who are playing their trades. Akina Esi Akida wanacheza huko wapi, Turkey. Tuko na players that are doing great things huko. So akina Corazon are doing great things. But locally sidhani tunaweka hiyo input.
So hapa local ndio shida iko.
Local kidogo nayo sidhani huku Kenya. Maybe it's a challenge. Wewe kama Evans Ouma is the sports journalist you are, you can take up that challenge. You decide ni aje, my focus will be women football. Wewe si umeenda game za madem?
Nimeenda mingi.
They do appreciate the small input ya mtu tu, kwa sababu hawaoni hiyo kitu, and it's very unfortunate hawaipati.
Sasa hiyo ni
I don't think we are doing enough.
chemsha bongo sasa kwa federation.
Sitaki kurushia federation as much as I know they are the one who are supposed to do it. You see, the reason why fans are coming back into the stadium is not because of FKF. They are coming back to the stadium because there is a movement from that is fan driven. Kama hiyo Football KE, it's a fan driven movement. Ni wasee tu wameamua ni aje FKF haitaifanya anything ya kutufanya turudi steady. They will never improve anything. They will never even push it. Sasa ni sisi to push, and fans wameanza ku own up teams. So kama ni wa mafans wa Gor, they own their team and decide to push it. Kama ni Murang'a Seal, wana decide ni aje hii team haitaicheza huku kama hatuko. They buy jerseys and everything. Kama ni which is another team, Bidco, unaona, which is another team nimeona pia iko na our fan base. AFC Leopard, despite AFC kutoshinda games, They are still maintaining your fan base na inawasukuma. They are buying tickets online and everything. Angalia Shabana, si wamekaa na fan base? How many games have they won? But fan base inawafuata tu. Wanaenda Mombasa, it's a movement. Wanaenda wapi, it's a movement. Fan base driven. There is no FKF input hapo, hakuna. By the mtu asikudanganya ati ni FKF imechange anything. No. So even for the women football, I think I pray that hiyo fan base ita trickle down to kwa women. Kama wewe una support Kenya Police, at least support Bullet FC yao ya madem. Kama wewe ni Ulinzi, Ulinzi Starlets, hivyo iko hivyo, we be good to go. Kama ni of course Thika Queen sasa ndio Police Bullet. I think inaweza tusaidia sana kwa sababu sasa ni initiative ya whoever. Kama ni wewe, wewe fanya kenye unaweza fanya kuimprove women football.
Good.
Kama ni mimi, nifanye.
Good. So ni collective responsibility.
That's the way inaweza saidia women football. But up to now we take them for granted, bana.
Yeah.
Women football, ay, granted. By the way, there is a time even we used to have Kenya women KWPL matches hapa Ruiru Stadium, AstroTurf. Even an NSL game haiwezi chezwa hapo, but tulikuwa tunachezea Premier League hapo. Sikia Gaspo wanachezea hapo. So I will never say that women football is taken serious.
And for me, I think kumekuwa na a little bit of effort imekuwa
Effort iko, yes, but not enough.
put to women,
I think to maybe what you could say, we have stagnated in the same level. Like unaona ile effort iliwekwa ligi ikianza, nothing much imeongezwa, so tuko tu hapo and probably no one cares.
And we can only hope for the best now that if you see, if the performance of Team Kenya, I think the only thing that will make the administration, the fans, the stakeholders to actually wake up is the performance. Already, Harambee Starlets, they have shown what they are capable of. They at least only knock out Cameroon. Now they are waiting for their another test. We have the Rising Starlets. If they go there and do the magic that their senior did, to replicate same same performance, then maybe discussion side inaweza kuwa like, okay, to put effort hapa, tuone venye tunaweza support team, wanaweza travel aje, maslahi yao tunaweza angalia aje.
And you know, it's funny, Kenyan football huwa funny sana. It's working side ya madem, it's working to have under 20s. Side ya maboi haiwaki, usijuangi nini huwa inafanyika. But utasikia tu, in fact utasikia mpaka tuko na under 15, but only for that tournament. But madem at least unaweza sema Rising Starlets, unaona constantly utawaona kwa, women football is picking up. You can see how the World Cup ilikuwa, and if we can, tunaweza kuwa fast kuchukua our space hapo, we might be a force to reckon in the future. But tukilegea hapa tunang'ang'ana, unajua time time pia inataka unafungua macho, unachangamka na kitu ukisonganga.
Very true.
And it's not a crime to have a women team that is more successful than the men's team.
Very true.
USA is doing that. They have their women team is far much successful than the men's team. It's never a crime. Haja yako si ni ukue kwa World Cup.
Yeah. And I think hapa Kenya the discussion ilianza kuchange time yenye Vihiga Queens, their first inaugural Women Champions League, their success there. So hapo ndo watu waliona like, so kumbe we can.
Yeah, na wanacheza vizuri sana.
Na sasa hapo ndo sasa discussion ikaanza kushift and tukaona a lot of radical changes. Na even now sasa tukiona like our starlets there wako hapo, the Rising Starlets pia still in a rise. So now this is a good discussion to put forward and we can support the team.
Haya, nataka tuchukue pumziko alafu turejee tupige conversation kuhusiana na different matches za KPL as well as the EPL. Update kutoka Kisumu, Elgon Cup, Kenya Lionesses, halftime score ilikuwa 45-0 against Uganda. Hawa Uganda leo watatufeel. Coming up baadaye itakuwa ni Kenya Simbas taking on Uganda Cranes in the Elgon Cup second leg, ambao pia itakuwa inapiga uamuzi wa nani ndio mshindi wa kombe la Elgon Cup. Kombe la Elgon Cup ni taji ambao huwa linawaniwa na haya mataifa mawili, Kenya na Uganda, mataifa ambayo yanajivunia ama yana Gawanywa na mlima wa Elgon ama wako mlima wa Elgon una serve both countries. Nitakuwa nakupa update kuhusiana na huo mchuano zaidi. Pia Varsity League najaribu kuangalia matokeo mchuano wa Shabana dhidi ya Nzoia. Shabana anaongoza kwa bao 1 bila jibu. Nzoia ameshakula red card. Utaona Sheka akihama hii timu leo. Haya, mchuano mkubwa pia wa EPL, Chelsea dhidi ya Man City ndio mchuano pia tutakuwa tunauangazia na kusikia mashabiki wa Chelsea wanasemaje. Usiende mbali, tuna rejea baada ya dakika chache tu. Evans pia utatuambia hii VAR. Hii swali ni kama hata ni yeye alikuja nayo. Sijui VAR ni kama imeaffect Chelsea. Imeaffect Chelsea ama iliwasaidia? Je, ndio swali la siku tulikuwa tumekuuliza kuhusiana na VAR. Unaona inafanya kazi vizuri? Is it serving the purpose? Changia. Wewe unaonaje VAR?
Iko tu sawa. Kama hujui kucheza, pewa adabu.
Iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Wait until iseme game yenu na City kesho.
Haina noma.
Iseme hiyo ball haikuwa nje, ilikuwa nani inches.
Nyinyi Manchester, nyinyi ndo mnalia sana.
Haya, tunarejea. Nani sisi?
Manchester mnalia.
No, umetusikia tukilia wapi?
Mnalia sana. Oh, ya City sijui nini haikufaa.
Hebu tuchukue pumziko. Sisi si watu wa complain kuhusu VAR. Sisi ni watu tunaangazia vile tutatengeneza stadium, gym. Wewe unatuambia mambo ya VAR. I will be back.
Are you an aspiring media practitioner, a graduate, or you just want to advance your skills in television production? Then welcome to Kenyatta University, where education meets innovation. KUTV, the premier university television station in Kenya, is now offering short courses in TV studio, field technical operations, and video editing. Through these courses, you will acquire hands-on skills on camera operations, media production, lighting techniques, audiovisual editing, and sound and visual control, and how to operate key equipment in modern TV control room. Enroll today at KUTV and discover your full potential in cutting-edge TV broadcasting. Graduates of these courses will receive professional certificates. For more information, visit our offices at KUTV Studios or call us on 020 870 4252 or 020 870 4255 or SMS us on 0739 110 544. KUTV, a new experience.
Bajuka ni kama unarusha mamikono, tingisha kichwa chungu usivunje kisogo.
Mbona nyinyi na wawasha nkikula nyama choma tu firifiri na
Niko na pesa kushinda babako. Kasikie vibaya uko kwenu. Kasikie vibaya.
I want to flex my love.
Karibuni sana to the Church O'Clock Show. I'm your host, Esther Becky.
And my name is DJ Terror.
We start you off with a word of prayer and get you started with a live transformational worship experience. And have our minds renewed by the word of God on the Word segment.
And not forgetting new music za hii wiki, yani ndakuwa bado nawapatia pale wasanii wamekuwa kiwakali.
Kama mabondeni utukuke, utukuke.
So make sure manze umetune in because zitakuwa zina flow pia pale mixes kwa wingi, yani zitakuwa zina come through and pia performance yani from our gospel artist hapa on Gospel Art
From 7 to
10 a.m. only on KUTV.
Siko pale pale ningependa kuwa,
Ah, mi napenda huyu jamaa sijui. Okay, watazamaji simtusaidie. Ati wewe pia unakuwa na jokes. Kuna conversation hapa imeshika moto sana. Rafiki yetu hapo wa Chelsea ameulizwa swali nzuri sana na jamaa yuko nyuma ya pazia anaitwa Chege. Nicholas Jackson kama ni mchezaji mkali, hizo timu ambazo ziko top 6 anaweza kuweka nani kwa bench? Alafu jamaa akafungua Churchill Show. Akaanza jokes after jokes. Kubali, Nicholas Jackson is an average player.
Huyo ni future star.
Sawa.
Moto kotea mbali.
Ah, wachia hapo. Hiyo ni kama tu umekuba.
Rashford anasoma tu lebo.
Ah, wacha please usituharibie mood.
Anasoma lebo. No.
Nani wewe unataja?
Huyu msee ni mbaya.
Nani?
Jackson. Uliona hat-trick?
Hapana.
Uliona kipa? Alimdanganya kidogo hivi.
Hiyo hat-trick hata acha niseme shusho yangu, lakini hiyo hat-trick mtu tu haoni, umefungwa macho.
Ulicheki? Kubali. Kama ni mzuri kubali ndugu. Buda. Cross ina come, unaangalia unakaa sawa. Bila pressure.
Saa okay, post kipa tu yuko hapo na post
Bila pressure. Weka ndani. Ni wangapi wamepewa? Wangapi wamepewa wakapiga ni kaa rugby?
hat-trick kama hizo. Ah, yeah.
Buda hii kitu tulia.
Hiyo inafuata ingie kwenye history. The easiest hat-trick.
Tulia. Huyu sasa ndo the next Drogba.
Eh? Tap in merchant.
Jamaa kastua bana.
Aya, hebu tuanze na hii. Unasikia kiburi, sikiza hii ya wana Chelsea. Vile tu wanasema kwenye mitandao. Oh, hatukuwa tunahitaji.
Mimi nataka nishukuru watu wa Arsenal pamoja na watu wa Man City. Although mmetusupport, but we did not ask for any support. We are very much okay. I don't know why you decided to make a crowd in our pitch, by the way. So for Arsenal fans and Manchester City, we are very much sorry. We don't want your help. Mimi nataka nishukuru watu wa Arsenal pamoja na watu
Huyu anaharibu. Anashukuru mafans wa Arsenal na Man City. But hakuwa anawahitaji. Mmepata kiburi.
Si kiburi.
But unajua mnajua kuchezea ligi yenu.
No.
Amekataza nani?
Mimi nilikwambia aje?
No, amekataza mafans wa amewarn mafans wa Arsenal na Man City.
Niliwaona. Mdomo, as in wale mafans wa mdomo.
Akawaambia aje?
Man U, Arsenal na Manchester City.
Hapo we, hebu cheza tena. Hawezi taja Man U.
Amesahau namtajia.
Hawezi. Mtu hata amevaa jezi ya last season na ana lecture watu.
Amesahau. Amesahau. Umeget? Mimi nilikuona, nilikwambia kama kuna team haiwezi stua Chelsea. Unaona the big six? Never. Hapo it's either upigwe ama ukuje tuongee kama jirani, ukule zako tano, mimi zangu tano, tukue sawa.
Yaani win unajua hiyo top 6 mmeshinda game ngapi?
So far tumecheza tatu, big big six. Mbili ni draw, ingine tukaua.
By big 6 unamaanisha nini?
Timu kubwa, timu kubwa.
Teams zenye ziko namba 1 mpaka 6 ama
Liverpool, tulicheza na Liverpool, tukashare. Tukakuja Arsenali.
Brentford. Brentford.
Wachana Brentford. We, Brentford ni top 6.
Siko top 6.
Sijasema top 6.
Heshimu mtu ako juu yako.
Sijasema top 6. Tunaongelea historia, timu kubwa, timu kubwa, timu yani iko na pesa. Aya, tukacheza na Arsenali, kipa akatupatiana. But sasa juu ni derby, sisi ni mashemeji tukaongea. Majirani hatufai kupigana sana.
Draw.
Tukashare hiyo. Hawa wanyonge wengine tuliua na nilikuona. Nikakwambia hawatuwezi, hawana uwezo.
But nyi nayo ni wabaya.
Si ni wabaya.
Nyinyi Chelsea ni wabaya. Chelsea ni wabaya.
Thank you. Now you are talking.
Wakiona timu iko na watu 9, watu ni wabaya. Watu ni wabaya.
Jamaa tuliwalemea akili, ujanja, wakaanza vita.
Ngoja. Mkiwa 11 versus 11.
Tukiwa 11.
No, 11 versus 11. What was the scoreline?
The scoreline. 11 versus 11, the scoreline was, in fact it was 2-2.
No, hakuna tutu.
Wacha nakwambia why it's 2-2. Yesu alitupiga bao ya kwanza. Mdomo, mdomo, mdomo. Tukamwambia tulieni. Hii ni team, yes tuko London, tuko na cup mingi kuwashinda, tuko na prestige. Wacha tuwafunze game. Tukaenda hivi, tukaweka ingine, tukanyang'anywa.
Tukasema ni sawa, football inaendeleaga hivyo.
Kwani unahesabu mpaka zile zilikuwa zinakataliwa?
Ndio nataka nikwambie, nataka kukwambia usiseme 9 na kuleta penye ilikuwa. Tukajipima venye tuko, tukaona like si size yetu. Wakaanza kutuchezea mbaya. Kwenda pale, si unajua tu lazima mtu upewe tu discipline. So tulideserve, hata ingekuwa ni 8, sisi tulideserve your win.
Sa ndio nikusaidie, mkiwa 11 versus 11 game ilikuwa 1-0 in favor of Tottenham.
3 points. No,
Sawa.
sawa sawa ni.
Haya, vile mlianza kuona watu 10, hey, 9, 9 sasa mkaharibika, mkakuwa wakali. Kumbe mnakuwa wakali hivyo. But kama nyinyi ni wanoma, si mngetoa hata mastaa mweke vijana vijana sasa.
Kwani wenye walikuwa wanacheza ni wazee?
Haya, katikati ya wiki the Great Manchester United wamesafiri kwenda Denmark kucheza na timu ya zamani ya Rasmus Højlund. Matokeo ambayo yalikuwa huko si mazuri. Hebu tusikie ushabiki wa United na yeye aki kweli anatetema huyu.
Ordinarily, outside the project United said they are doing, on a very good day, under the policy of hiring and firing, Ten Hag should be going by tomorrow morning. 17 games, 9 wins, 9 loss. The reason why we lost this game is two. Erik ten Hag and the Rashford, who is earning money he never deserved. Because outside Manchester United, there is no club in Europe that will pay Rashford what United is paying him today. He doesn't deserve it. He is not consistent. He's one season in, one season out. Everybody knows him. Everything in England, as long as football is concerned, is average. Both the pundits, the S, the managers. How come no single English-born manager has won Premier League? No way.
So zero.
There is no way. I stand here this night and challenge any United fan anywhere.
Zero.
Go to the comment section, comment, drop whatever you want. If United make it in this group, I don't care about it. Distance is not a limit. I will come. Anything you want, I do. So you need to beat Bayern. You need to beat Galatasaray, a team you couldn't beat at Old Trafford. You want to go and beat a Bayern Munich that has that rivalry, 1999 rivalry with you. It's not possible. What are you?
Haya, huyo shabiki kuna sheria moja amesahau ya kukua shabiki. Hiyo sheria inakuanga usikubali daima dawama, tetea timu yako hasa wakati uko mbele ya wapinzani. Ndio sheria ya ushabiki. Yeye ametoa ya ukweli, yaani amekuwa emotional jamaa mpaka ana sweat. Yeye yake sasa hii inaitangwa, hizo ni thoughts ambazo hufai kuzitoa, ziko huko ndani. We unajua ukweli but husemi mbele ya mashabiki, kwa sababu ukisema mbele ya wapinzani unawapea weapon against you. Huyu ametupeana sawa, watakuwa akitumia hiyo kutumaliza. Lakini ndio kauli hizo ambazo zimekuwa zikitrend kuhusiana na mashabiki wakitetema na kupiga kelele kuhusiana na timu zao. Ndani ya hizi dakika ambazo zimesalia, nataka kwa mbio mbio tu tuangalie matokeo ya KPL ambayo yamefanyika jana na tuangazie michuano ya leo. Evans Ouma akitusaidia kuchanganua tu labda nani ambaye tutarajia apate ushindi. Jana ilikuwa Kakamega Homeboyz dhidi ya Sofapaka ugani Bukhungu. Sofapaka Batoto Bamungu akipokezwa high five mabao 5 bila jibu. FC Talanta ya Ken Kenyatta ilikuwa inamkaribisha Muhoroni Youth akampiga mabao 2 bila jibu. Kenya Police akakuwa mwenyeji wa Ulinzi Stars, mchuano ambao pia ulikuwa na banta aina yake. Wengine wanasema oh, sijui tutakupeleka Haiti, sijui tutakufanya nini. Alafu mwisho mwisho ikakuwa Kenya Police akatamba dhidi ya Ulinzi Stars kwa 2 bila jibu ugani Police Stadium, Police Sacco Stadium. Leo Shabana Nzoia ni mchuano ambao ushaanza katika uga wa Raila Odinga Stadium Homa Bay. Shabana anaongoza bao 1 bila jibu dhidi ya Nzoia Sugar ambao wanacheza wachezaji 10 baada ya kadi nyekundu kuonyeshwa dakika ya 13. Kariobangi Sharks atakuwa anaingia Utiani ama anasakata dhidi ya Bandari, Sharks akiwa mwenyeji. Tusker anamkaribisha City Stars, Simba wa Nairobi. Alafu AFC Leopards ambaye anasakata na Posta Rangers kwa sasa anaongoza bao 1 bila jibu dhidi ya Posta Rangers.
KCB dhidi ya Bidco United, mchuano mwingine wa saa ambao unaendelea, KCB akiwa mwenyeji. Alafu saa 10 ugani Kasarani, Gor Mahia ambao wana basi mpya wanakuwa wanakaribisha Murang'a Seal kwenye mchuano ambao ni mchuano bab kubwa na mchuano ambao kweli utaumezea mate kama utapata nafasi ya kufunga safari kuelekea Kasarani. Unaweza kutafuta huu mchuano kwenye official broadcaster wa Kenya Premier League. Najua unamfahamu, nenda mtafute. Kwa mbio mbio, Evans Ouma, Shabana dhidi ya Nzoia Sugar. Shabana anaongoza bao 1 bila jibu. Nzoia shapata red card. Shabana atatamba ama huenda ikabadilika?
Atatamba tu.
Na Nzoia hajakuwa akifanya vizuri msimu huu, ataongeza.
Shanyonga mmoja, so ataongeza.
Timu yako Bandari wamesafiri, wamefunga safari kuja Nairobi dhidi ya Kariobangi Sharks.
Alama 3. Bandari hapo hapo naye ni reality. Hapo hata tusidanganyane. Alama 3.
Unataka tuweke pesa ngapi hapa?
Bandari inakuja hapa inabeba alama 3 inarudi.
Wewe wacha tuweke pesa ngapi hapa?
Unataka kuweka ngapi?
Si Kariobangi Sharks anapiga Bandari.
Haiwezi.
Mkipiga Sharks na deni lako la 500.
500. Okay.
Na Ngure ni witness. Tukiwapiga unaleta. Tusker FC City Stars
In as much as ningependa sana ku root for Tusker, but hii ni ngumu.
hawezi. Lakini Simba wa Nairobi pia amekuwa kisuasua. AFC Leopards anaongoza dhidi ya Posta Rangers. Itaishia hivi ama Posta italeta barua za siri siri za AFC?
Hiyo nayo ni ngumu. Wanaweza pendana.
Iishe draw.
Inaweza isha draw. Sahii hatuwezi aminia sana FC Leopard.
Yeah.
Na ukiangalia sasa form yenye Posta Rangers wako nayo, anything can happen. The fact that FC Leopards wana lead haimaanishi like hiyo ndio itakuwa the full time result. So for that one it's just wait and see.
Wana mchezaji ambaye alihitimu hapa Zetech, anaitwa Clifton Miheso. Alihitimu, alipata degree hapo hisani ya pia juhudi za Kefwa ya James Tuma. KCB dhidi ya Bidco United, mchuano mzuri sana
Na ngumu pia.
na ngumu sana. Hapa vipi?
Hapo ule amekaa sawa ndio anaweza enda na hiyo.
Gor Mahia Murang'a Seal, mbwembwe nyingi sana.
Mbwembwe nyingi, kutishiana.
Je, Murang'a Seal atazima Kogalo ama Kogalo atatamba na basi mpya?
Well, that match is a very tricky one.
Mpaka umetumia kizungu.
It's a very tricky one. The reason why I'm saying it's a tricky one, when you look at the two teams, they tie on points.
Yeah?
They are separated by goal difference. Murang'a Seals wame try sana kwa kiwin, and it's a team ukiangalia they won against Nairobi City Stars, wakapiga Tusker. So hiyo confidence, hiyo win inawapatia confidence, wana feel like hata hii Gor kinawezekana. Na maybe
Kama kuna timu ambayo unahisi inaweza fanya vizuri ni hii. Hawana pressure, they are just enjoying their football. Na huenda hiyo ndio itawasaidia dhidi ya hata hizi big teams. For this particular match, sijui mbona naona sare. Inaona sare
Sare inawezekana, lakini pia ushindi pia naiona mahali.
ya Gor.
Unajua it's a game yenye iko na high intensity, temperatures zitakuwa high because kuna some sort of enmity between the two clubs, or rather the two teams.
Naam.
Mmoja anaita mwingine small boys, anacheza small league, mwingine anasema like hamjai tushinda, hata kama sisi ni small team tunacheza small league, na hamna uwanja na hamjai tushinda.
Na hamna uwanja. Kwanza hiyo ni kama hiyo ilitoa admin wa Gor, ni kama alitolewa timing.
So
Yaani ni kama mhave argument na mtu alafu akwambie buda hata unaanga nyumba. So unajua hiyo inakutoa timing. Ama mnaargue anakwambia we ndugu bana, we unaongea nini na una hata nyumba. Hiyo ni inakuwa personal sana.
Alafu tena ukiangalia Gor the last two matches pia.
Alafu sasa ikue ukweli. Pia ikue ukweli inauma zaidi.
So that's a tough one.
Sawa, ndio michuano hiyo ya ligi ya hapa nyumbani. EPL mchuano ambao unaendelea sasa hivi, Wolves dhidi ya Tottenham ugani Molineux 0-0.
Manchester United dhidi ya Luton Town, hapo kweli kuna kitu ya kuanalyze.
Nyi Manchester huwa mnatu surprise.
Wewe umewatch Luton wewe.
Mnaweza kanyagwa vibaya sana.
Luton. Kuna kukalia.
Mnaweza kanyagwa.
In fact, umeona team imekuja EPL, unaomba season iishe warudi.
Wacha nikwambie Manchester sahii Luton. Luton inaweza amua iamke na nyinyi. In fact kwa the big six, nyinyi ndio mmepigwa sana.
Walai, acha nikwambie.
Mmefunguka tano.
I'm looking forward to season iishe, Luton na Sheffield warudi kushinda even looking forward to the winner of the EPL.
Mara tano. Mimi najua watarudi.
Luton inanikumbusha kuna timu nyingine pia iliwahi kuwa promoted, ilikuwa bure.
Luton itarudi.
Ilikuwa Blackpool ama ilikuwa, well, they were useless.
Itarudi lakini itashine. Itashine na nyinyi.
Nani, Man U? Tunaua. Hii ni ya kunini? Hii ni ya confirm Erik ten Hag for the next 4 years.
Haya. Itabidi mpatiane ma 10 hugs leo. Juu ile huzuni, majonzi.
Hapa tunaua.
Poleni sana.
Hii tunaua. Luton ipigwe na Chelsea tulemee. No, hai. Chelsea ipige Luton tulemee. Tunaua. Arsenal Burnley. Mikel Arteta kwenye historia yake akifunza Arsenal, he has not win. He has never seen Arsenal score against Burnley. Atashinda hii.
Leo atashinda.
Burnley atampiga.
No. Mikel Arteta anataka kurise. Na atarise na hii.
Na Burnley.
Atarise na Burnley. Burnley leo pole sana. Najua wanakuwa wamelemea Arsenal in all sectors, but today I feel like
Acha nikwambie, this is the day na wish ingekuwa, unaona ile Burnley ya Sean Dyche, the defensive Burnley, hii ndio siku naomba ingekuwa ni hiyo.
Zile za vichwa.
Lakini sasa hii ya kucheza tikitaka hii ya Vincent Kompany itapigwa na Arsenal kama mwizi.
Yeah.
Kama mwizi wa baiskeli. Lakini ingekuwa ile Burnley ya defensive, hapa tungekula vizuri. Sisi kama mahaters tungekula vizuri leo.
Zile za kurusha, inarushwa hivi, kuna mtu ana connect kichwa.
Hiyo Burnley ilikuwa ukiwapiga sana 1-0. Na wakikushika unasikia kanyanga shingo, walikuwa na kanyanga shingo.
Kamoja komboa ufe.
Ilikuwa kama pia timu nyingine ilikuwa inaitwa Stoke City. Hao pia hawakuwa na hautawafunga. Alafu tu utaona kimtu huko katikati ya uwanja kimeona kipa wenu wako kwa post dude na wanafunga kazi. Arsenal hapo watakula. Crystal Palace Everton.
Hiyo ni tricky. Tricky sana lakini Crystal.
Palace. Bournemouth Newcastle.
Hiyo ni Newcastle.
Eddie Howe anarudi Bournemouth ambapo alikuwa, atawazamisha.
Atawazamisha.
Hey, na uko na confidence na Newcastle. Newcastle siku hizi ni kama Man City, watu wanaiaminia.
Yeah. Nilikwambia watafanyia Arsenal ile kitu.
Acha na mambo ya Arsenal, wataanza kusema oh, tuna spread fake. Aston Villa dhidi ya Fulham, Villa wakiwa nyumbani.
Nitapatia Villa, wana machungu after kupoteza.
Watazima Fulham. Yeah.
Sasa hii lazima wajiweke sawa. So I think today watabag your 3 points.
Brighton Sheffield United.
Yeah, nitapatia Brighton.
Hizi ni game za kesho actually. Kesho saa 5 PM Aston Villa Fulham, Brighton Sheffield 5 PM. Brighton.
Nitapatia Brighton.
Acha nikwambie sasa hizi ndio game unaonanga mnyonge akirise. Utasikia Sheffield ampiga Brighton, maajabu tu.
Pana Mnyonge ana rise leo.
Ah, ni kesho.
Luton.
Ah, na nani?
Mnyonge ana rise leo.
Ah, hawezi.
Yeah, atashine vibaya sana.
Luton tu akikuja Old Trafford hivi. Asikie tu kelele tu. Kelele tu. Na amezoea ile stadium yake kwa ploti. Aya, shangani aje.
Sasa Old Trafford ni kelele.
This is how it feels to be in a real stadium.
Ni kelele ama ni vilio.
So wewe utafocus na kuenjoy the moment ama kupiga mtu.
Old Trafford watu wanalia bana, hakuna kelele.
Nikaa ukae bed sitter hivi alafu uinvitiwe kwa mansion. Utaanza ku mazee, mimi nasemanga niko na nyumba. So Luton kumbe hii ndio nyumba. Haya, West Ham Nottingham Forest kesho pia 5 PM.
Hapo ni West
Auoni maajabu ya Forest.
Ham. Sioni. Misuti tu itachoma kesho.
Good game hapa, Liverpool Brentford.
Patia Liverpool. Although inakaa tricky lakini Liverpool nitawapatia.
Ule jamaa babake ameachiliwa huko Diaz.
Sasa kesho
Anaweza kuwa amerudi lakini sidhani atacheza
no, anaitwaje? Klopp alisema atamwanzisha.
hii game. Haya.
Ataicheza hiyo.
Sawa. Acha tuone kama atasaidia.
Nikaa tumemaliza.
Ah, timu kubwa.
Nini? Mambo ya football tumefunga. Man City nikaa wachezi hii wiki.
Sema timu kubwa.
Wako training.
Timu kubwa.
Au kesho ndio City wana train. Training yao itakuwa televised.
Wacha nikwambie buda. Eh?
Buda, umeona mhubiri anahubiri hivi, anaona watu wengi, anahesabu sadaka.
Statistic.
Alafu anasema sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Alafu anaona mtu mmoja akitokea.
Kesho. Kesho.
Hiyo ame preach mpaka sauti imepotea.
Kitawaramba.
Waya
Nyinyi Man U sijui Arsenal oh, ati City mtastuka.
Kwa nani amekwambia sisi tuna support City?
Si mnataka Chelsea pigwe furaha yenyu.
No. No, may the two team lose.
No.
May the two team.
By the way, when you look at the statistics, City wako mbele yetu, sikatai. Wako na wachezaji wa noma, timu yao ni kali, timu yao
Kwani kuna Dogacha, in the last two seasons mmewahi cheza nao mkiwa mbele yao.
last
Ati sikia vile unaisema vizuri, look at statistics.
Yes.
City wako juu. In the last two seasons hamuja.
Wako juu, wako juu juu yetu.
Kwani in the last two seasons mmecheza nao mkiwa juu yao?
Na kushow ndo that's why nakupatia statistics. Ni nini haushiki? Sahii wako sawa. Kikosi yao imeiva. Wako na quality players, wengi wao okay, wajawin lakini walikuwa close kwa kuwin. Maward sijui best what, sijui what what. Hiyo haitutishi. Kesho tunachinja mtu. Unaona hiyo bridge hiyo tutaikata, alafu sasa tugathe City katikati, tufungue bridge tuwazame.
Nipe probable lineup yako ya ndio mshinde City. What squad yako ndio mshinde City?
Ni ile ile tu.
Ile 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 ndio kusema nini sasa?
Nyani ni yule yule tu. Jackson pale, Palmer hapo, Sterling wachome shule. Maget, Enzo hapa, tuko naye ameshikilia kamida hapo wakiwa na anaitwaje huyu boys tulimtoa Brighton.
Caicedo.
Caicedo hapo hivyo. Tuko hapo na Conor Gallagher wanashikilia shikilia, Reece James kutesa tu. Ana overlap, ma crosses zinakuja kishua tapin hapo. Hii City
But ni funny, for the first time naona nikaa Chelsea itapata ushindi against City.
tutafinya. See, for the first time, wewe unasema nini? Hii team tumeizoea. Ni vyetu last season walitupata home and away.
Yeah.
But kamoja tu 1-0 1-0.
So mmewazoea aje na?
Tumezoea kuwalima. Tumezoea kuwalima.
Haya.
Champe, unakumbuka? Wakakuja na kiburi, oh sijui nini, team sijui mko wapi. Tulifinya. Same case. Hivyo ndo tunawafanya kesho. Chinja ua.
Unajua mimi kama kuna mtu haezi, unaona vile msee anaweza kutisha alafu unamwangalia. Unamwambia wewe maliza tu uende. This guy akiongea kuhusu Chelsea hakuna kitu naonanga serious. Kwa sababu is the same guy.
No. No.
Kuna wakati Chelsea inacheza na Brentford. Alitoka hapa ametuambia Chelsea unapiga Brentford, nikamuuliza scoreline 3-0. So studio yetu tukitoka kuna mahali watu tunatazama game.
No, unajua
So nikaona 1-0. Nashangaa
kuna wasee wananifuatilia sana juu nawapatia tips ya kuweka ugali kwa meza.
za kubet. Hey! Hey!
Wewe na hii headset yako unafanya wasee wasifollow.
Yeah, nataka watu walale njaa.
Tips ni hivi, tips ni hivi, wasee, kesho Chelsea inafinya mtu na tunafinya kwanza ni clean sheet na tunachoma shule.
Ngoja. Eh? No. No.
Tuko na Cole Palmer hapo, Raheem Sterling, tunachoma shule kesho.
Hey, wewe unafaa to be confident even when you know you are not winning.
No, we are winning this thing.
Ikifanywa wewe na sitaki kutaja huyo mtu, lakini kuna mtu amefanya kenye unafanya for five elections.
This thing.
You should be hii viva nyinyi viva.
No. Wacha nikwambie why. Wacha nikwambie why I feel tomorrow is our day.
No, you don't have to feel.
Let me tell you why. I'm telling you tomorrow is our day. Unaona wanasema like ukitaka kuua mtu ama nyani, study movement ya nyani.
Yes. Yes.
Wewe jua ukiweka ndizi atakam. So tuanze na Haaland.
Yeah.
Haaland tunajua ukipatiana chance pale jamaa warushe atafanya ile kitu yenye aliwafanyia Man U. Header. Tunajua kazi ni kuruka tu kama sai.
Nani anaruka?
Haaland.
So nani anaruka ndio kudefend?
No, sisi hatuwapatii hiyo chance ya kuruka.
Ya kuruka.
Kwani anaruka tuko hapa fashion show.
So
Sasa tukishashika huyo msee, au wengine
In the case umeshika, alafu sisi kama Man City tugonge juu.
Mtagonga juu aje?
Evans wewe.
Eh?
Ah, you are a good Chelsea fan.
Mtagonga juu aje? Aje?
Like I wish tungekuwa na Chelsea fans 10 kama wewe. Hey, hatungewaweza. Wewe ulianza kusupport Chelsea lini? Una traces za au kuwa mtu wa Chelsea wewe?
Mimi nilikuwa fan wa Chelsea.
Mwaka gani? Ni kama ulihamia hapo katikati.
Blue ilikuwa ina bleed in me. Hata bado kama niko kwa tumbo. So mimi
Kwenu kuna mtu ana support timu nyingine isipokuwa Chelsea?
kwetu ni mimi tu the loyal fan.
Ah, wengine ni tuseme kama
Ah, okay, tuko na hii timu ya wanyonge Man U hapo.
watu wangapi wana support Man U kwenu?
Majority, majority.
Majority. Ndio hiyo. Hapo ndio umetoa hii.
Ah, nimetoa nini?
Hii umetoa hapo. Haya nikwambie. Watu wa Chelsea unajua wanahepanga discussion. Sasa hii watu wa Chelsea wanakupigana na discussion ya kama ni mtu wa Chelsea na Arsenal anapigangwa na UEFA. Wa Tottenham pia anapigangwa na UEFA. Man City kitambo mlikuwa mnawaweza na EPL, sasa hii wamewaweza. Man U mnawashindanga na kuangalia previous season. Mmewapiga mara ngapi? Tuliwapiga. Sijui nini tulifanya.
Amani yenyewe ndo mnakwanga tu chini. Unajua kitu ikiwa chini, tukubali tu, hakuna haja tuwagi.
Unajua uzuri game yenu na I think haiko mbali. Ah, game yetu na nyinyi haiko mbali.
Nyinyi ni wanyonge.
Unajua sisi naye hatutambuangi hiyo blue. Tuna rag, osha, osha, panguza, panguza.
Pia sisi hatutambuangi red. In fact nyinyi hata mjatuzoea.
Acha tuone table kwanza vile inakaa. Tottenham ashapiga bao. Johnson dakika ya 3 amepiga Wolves bao. Game iko dakika ya 24. Table standing kumaanisha hadi kufikia sasa Spurs back number 1 na alama 29. Kama vitu zitaenda hivi na Chelsea kesho wapige mtu, then Spurs watakuwa nafunga wiki wakiwa kileleni mwa jedwali. Manchester City nafasi ya pili na alama 27, Liverpool nafasi ya tatu na alama 24, sawa na Arsenal namba 4. Wamerudi their, hii ni la ceremonial, si ceremonial, this is their ancestral position.
No. No.
Yani hii ndio position yao.
Ni pale 6, umesahau.
No, ancestral ambition. Ambition yao ni hapa. So number 4 hiyo ndio inakuwa ambition.
Top 4.
Hii ingine ilikuwa kiburi, iliwaingia kwa kichwa wakajisahau. Number 5 Aston Villa na alama 22, Newcastle number 6 na alama 20, Brighton number 7 na alama 18, Great Manchester United nafasi ya 8 na alama 18. Ceremonial kumaanisha tuko number 7. Number 9 Brentford na alama 19. Number 10 makofi finally. Hey, mmejaribu.
The Blues.
Hey, mmeingia. Unajua nyinyi mko sasa page pale chini.
Tuna
Tukijaribu tuongeze font ya logo mnatoka.
No, tuna rise.
Ama mtu by mistake aongeze capital letter ingine moja kwa hizi timu ziko hapa juu, mnatoka page 1.
Tuna rise. Ushaisikia kwanza tuna deserve credit. Unajua Blue Fever imeanzia wapi?
Ni kweli mna deserve. Mmejaribu.
Ndio sasa tunakuja.
So yani nyinyi ndio number 1.
Kuna mtu amekaa space yetu pale.
Nyinyi ndio number 1 wa
Tunataka tumfagie before Christmas.
Chelsea number 10 na alama 15. Ya mmejaribu. Crystal Palace nafasi ya 11, 15 points same as Chelsea.
Tukipiga mtu.
So mko tu page 2. West Ham number 12, 14 points. Nottingham Forest number 13, Wolves number 14 na alama 12 sawa na Fulham. Everton 16, Luton Town nafasi ya 17 na alama 6. So tell me hii team itatupiga aje? Alama 6 in 11 games. Bournemouth nafasi ya 18 wanafaa waende. Burnley nafasi ya 19. Hawa Arsenal itaua. Hawa. Hey, hey. Hey, prepare yourself. Sasa watatusumbua hii wiki. Sheffield number 20. Asa hata hakuwa anafaa kuwa promoted. All the same, ligi ikiisha leo, Tottenham ndio champions.
Nikuulize, Man U hapo mko namba 7.
Yes, number 7. Si unaona hata unaona tuko number 7.
Na point ngapi? Point ngapi?
Point ngapi?
Wewe achana point. Kwani unafikiria point zako za namba 10 zinaweza kufikisha namba 7?
Juu unajua Luton ikiwakanyaga na tupige hii City.
Nani? Luton sahii mguu iko kwa shingo.
Tuna frog jump.
Iko kwa shingo. Mguu iko kwa shingo hivi.
Tunawalip tu hivi. Hakuna.
Huko tunaambiwa kanyanga kabisa. Inatoa sauti kanyanga.
Luton itawa surprise.
Haya, bado inapumua kanyanga. But anyway, ndio hivyo tunataka tufunge twenzetu. Always fun kuwa na wewe Evans hapa kupata kuzungumza, especially when it's about Chelsea. You are the man. You are the man. Chelsea inahitaji watu kama wewe. Mnaweza pigania sana. Mimi naomba tu Chelsea ishinde. Ndio kuna mahali wanatumia nduthi. Huyo jamaa anaweza wakishindwa anaweza kasirika aongeze fare. Ama niangushe kwa mtaa. Especially that anajua mimi ni wa Man U. Anaweza anza kublame kila kitu on me. Mimi ndio nimefanya washindwe. So I hope you win. I hope mpaka uamini.
We will win. And I promise you, we will make you proud.
Aya, sawa.
Yes.
Lakini tunakumbuka bet yetu ni ya nini?
Bet. Tulibet.
Aya. Asante sana kwa ambao umefuatia kipindi tangia saa 8 hadi inatimia saa 10 sasa. Natumai kwamba tumekupa raha ndani ya masaa mawili. Ni zamu yetu kufunga kazi kwenzetu sasa, tukatafute tafute habari na kufanya mengine ambayo tunafanya wakati tuko kwenye TV. Kwa sasa kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha hiki kipindi niseme ni shukran wa jazilan kwa wewe ambao ni shabiki shakiki na ambaye unakipenda na kukienzi hiki kipindi. Tupatane Jumamosi papa hapa.